Tamka kwa ujasiri mzee, kwa sababu unayeambia ni Mwenyezi Mungu.
Mungu anifungulia njia bibi yangu aweze kupona.
Ndio.
Mali ya msichana wangu iweze kurudi. Ugonjwa nilio nayo mwilini iweze kupotea. Nyumba hii ifunguliwe na isiwe na vitu za kuleta magonjwa mbalimbali. Msichana wangu aweze kupata atakayemuoa kwa njia halali. Njia zangu ziweze kufunguka, tuweze kupata mtoto wa tatu. Msichana wangu aweze kupata njia ya kurudi ng'ambo alipokuwa akifanya kazi. Na mwisho, Pastor, utuombee baraka kwa hii nyumba.
Kunywa hayo maji. Unanuka kweli kweli.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mzee, tunaweza ingia kwa room ya mama
Yes. Haina shida, tunaingia. Karibu.
ili
Karibu, ako hapo ndani.
Ndio room ya mama.
Karibu mama. Unasikia hata vile nakohoa. Karibu, karibu tu muone.
Sawa sawa sawa, nataka kufanya mambo hapa kulingana na vile. Oh, thank you Lord. Asante Mungu mkuu. Unaweza yote Jehova. Unaweza yote Mungu mkuu. Unaweza yote Jehova. Unaweza Baba Jehova. Asante Baba. Oh, yes. Mungu mkuu unaweza. Hebu nitumie kama chombo Jehova Jire kuleta nguvu katika hii nyumba Baba. Nipe pumzi Baba wakati nimekanyaga hii room Jehova Jire. Haya yote nayaona Jehova Jire, naweka X. Ninaweka X kulingana na vile ambavyo umenituma Jehova. Ninaweka X Jehova, naweka X Jehova, naweka X Jehova. Na transform maisha, narudisha uhai Jehova Jire. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kitu ambao kinakushinda Mungu wangu. Oh, kulingana na fimbo ambao ulionituma nayo. Niko kwa mtumishi wako Jehova Jire. Tazama Ayubu, yale majaribu, ile shida ambao Ayubu alijaribiwa nayo. Ayubu akajaribiwa kwa mambo mazito, kwa magonjwa, kwa mali, kwa watoto, hadi akaulizwa, ni kwa nini huwezi kumkufuru huyu Mwenyezi Mungu akuondoe kuliko uteseke? Mungu wangu na Baba yangu, tazama lile pigo ambao uliopiga nayo Ayubu lilikuwa ni pigo la majaribu Jehova, lakini mwishowe Ayubu aliinuka akiwa mshindi. Ayubu aliinuka akiwa mshindi. Kwa Biblia tunaambiwa kuwa mwishowe Ayubu mali yake iliongezeka maradufu. Binti zake wakaonekana warembo kwa huo wakati. Hapakuweza kuonekana binti ambaye walikuwa ni warembo kushinda warembo wa Ayubu. Lakini kwa sababu ya hayo yote Jehova Jire, jina lako likainuka, jina lako likasimama, utukufu ukaonekana kwa nyumba hii.
Ninaleta utukufu, ninaleta neema. Ninafungua milango iliyofungwa. Nafungua milango iliyofungwa. Milango iliyofunguliwa ya magonjwa. Ninayashika magonjwa yote na kuyarudisha kusimu. Majini maimuna, majini ambayo yanayotesa, majini ya usiku, mami waters zote ninazirudisha baharini. Ninaleta uhai kwa hii nyumba. Asante Mungu wangu. Asante Jehova Jire, kwa sababu nikikuita hujai niaibisha.
Asante.
Mifugo ya Ayubu ilichukuliwa, ikatolewa. Wana na binti za Ayubu wote wakaondolewa. Ayubu akapigwa na magonjwa ya kujikuna. Ikawa hata mke wake anamwambia, basi mtukane huyu Mwenyezi Mungu akuondoe kuliko kuteseka. Na Ayubu akaweza kujibu yule mwanamke akamwambia, unaongea kama mwanamke mpumbavu. Leo hii naibisha shetani. Leo hii naibisha shetani. Nasimama na kibali kutokuja kwako. Mungu mkuu, Yesu Kristu aliingia kusimu akashinda mauti. Akaingia kaburi akashinda mauti. Akainuka na kifunguo ya uhai. Ndio sababu siku ya tatu Yesu alifufuka. Na siku ya tatu, siku ya tatu, utatu ambao umetupatia huyu mama anaenda kupata wokovu. In Jesus name I pray. Shalom. Kila mtu aseme shalom.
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 Shalom. Shalom.
Nakuja kwa ujasiri. Nakuja kwa ujasiri kwa huyu mama. Nakuja kwa ujasiri kwa huyu mama. Nakuja kwa ujasiri kwa huyu mama. Oh yes. Ah.
Mama anajaga haja kubwa hapa kwa kitanda tu. Hata nasikia vile inanuka. Vile inanuka mafi. Amefungwa pampers, hawezi toka hapa. Lazima nimbebe mpaka kwa choo pale.
We shetani ni muongo. Wewe shetani ni muongo. Wewe shetani ni muongo. Wewe shetani ni muongo. We shetani ni muongo wewe. Hauna mamlaka. Hauna nguvu. Umefika mwisho. Umefika mwisho. Hauna kibali kwa hii nyumba. Mzee tosha. Hapa ndio washroom.
Hapa ndio washroom. Wanambeba nikiweka nini hapa. Amenisumbua sana magonjwa na kumbeba na hata kusafisha nyumba. Ni mimi tu na hiyo ni pampers yake. Ile ametumia.
Hii ndio bathroom.
Na hiyo ndio bathroom. Hii ni room ya msichana.
Hii ni room ya nani?
Ya msichana. Na hii ni ya sister yake.
Na huku? Yupi?
Mdogo.
Mdogo.
Yes.
Fungua hiyo.
Nasikia kuwa na hasira, sijui ni kwa nini. Huku ni kwa hii bado ni choo.
Huku ni kwa ni choo.
Fungua. Hiyo umesema ni ya Naomi.
Hii ni ya Naomi.
Ngoja mwanzo. Hii ndio dining.
Hii dining room.
Yes. Twende hapa.
Hii ni jikoni.
Nitie Naomi.
Naomi,
Yes, Dad.
hebu kuja.
Fungua hii.
Hebu fungua mlango yako. Naomi, hebu fungua wardrobe.
Wacha tu. Achana nayo. Tokeni nje. Tokeni nje. Rudishia hiyo mlango. Asante Mungu wangu, kulingana na kibali ambao ulionipa, Mungu mkuu. Asante kwa sababu unanitumia mimi, sina nguvu, ni wewe ndio nayetegemea. Nifichulie kile ambacho kimefichika kwa hii nyumba. Mungu mkuu, fanya jambo ili nguvu zako ziweze kudhihirika. Siwezi bila wewe Jehova Jireh. Siwezi bila wewe Mungu mkuu. Ninafungua chochote ambacho kimelazwa, chochote kiliotamkwa kwa hii nyumba, kuanzia saa hii na hata kuendelea. Mungu mkuu, nenda ukafanye. Asante Jehova Jireh. Siku ya kwanza ukafanya kazi, siku ya pili ukafanya kazi, na siku ya tatu ukafanya kazi. Siku ya nne ukafanya kazi. Siku ya tano ukafanya kazi. Siku ya sita ukafanya kazi. Na siku ya saba ukapumzika. Ikawa ni siku ya saba ya Mwenyezi Mungu. Saba ambao ni dhihirisho kwa binadamu, ni siku ambao ni ya kukuabudu na kustarehe na kupumzika.
Machoni pako Mungu mkuu, meza ambayo imeandaliwa mbele yangu ni meza nzito Jehova. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Oh, asante Jehova Jire. Asante Mungu wangu kwa sababu unaenda kutenda. Fungua hii nyumba, fungua hii nyumba Jehova Jire. Fungua hii nyumba Jehova Jire. Fungua Mungu mkuu. Majini yote ninateketeza, ninateketeza yote yaliyotamkwa, ninateketeza kilichotamkwa. Giza na mwangaza siwezi andamana. Mungu mkuu, ninafunja. Tazama yale ambayo yanaofanya kazi usiku wakati kuna giza Jehova Jire, mapepo Jehova Jire, spiritual welfare ya kuchanganya watu inayotumika usiku na kukoroga akili za watu, magonjwa yote nafunja kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Kujeni hapa. Leta maji, leta maji, leta maji kwa glass. Fanya upesi. Mzee, uko tayari kuona mambo ambao Mwenyezi Mungu anaenda kukuonyesha?
Yes. Niko tayari, Pastor.
Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari mzee?
Niko tayari, Pastor.
Piga magoti hapo. Hapo hapo hapo. Weka hayo maji hapa hivi. Piga magoti hapa. Nyosha mkono hapa. Mzee, nyosha mkono hapa hivi. Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa sababu ya haya maji. Msalabani Jehova Jire ukatundukwa, ukawekwa kwa msalaba katikati ya mwizi na mnyang'anyi. Mungu mkuu, tazama mmoja akatamka, kwa nini kama una nguvu, kwa nini kama una uwezo, uwezi jiokoa na utuokoe sisi? Lakini yule mmoja akamjibu akamwambia, haumuogopi huyu ambaye unayezungumza hivi? Huyu ni mwana wa Mungu. Tazama sisi tumewekwa hapa kwa sababu ya dhambi zetu. Tazama sisi tumewekwa hapa kwa sababu ya yale ambao tuliyotenda. Na mwishowe Yesu akamjibu akamwambia, tazama leo hii utakuwa kando na mimi. Msalabani damu na maji iliyomwagika kutoka kwa mbafu. Na ile maji iliyomwagika Jehova Jire, haya maji nayabadilisha yakiwa kwa hii glass. Tazama, haya ni maji ya kawaida, lakini kwa nguvu na mamlaka, nikitumia fimbo ambao ulionipa, fimbo ya Musa, nabadilisha haya maji na kukua ile maji iliyomwagika msalabani. Ninabadilisha maji haya kuwa dawa ambao inaoosha dhambi zetu, inaoosha magonjwa yote, inaofanikisha, inaoleta uhai. Ninaweka uhai ndani ya haya maji, ninaleta uponyaji ndani ya haya maji, ninaleta mambo mazuri kwa haya maji. Ninabadilisha hii nyumba kuiosha na haya maji ikakuwe nyumba ambao ina utakatifu kuanzia saa hii na hata kuendelea. Sema amen.
Amen.
Mzee, shika hayo maji. Shika tu, shika tu, shika kwa glass. Shika hayo maji kwa glass. Inua. Haya maji ni maji ambayo ulikuwa unajua. Yendekawa ni maji ya Dasani, yendekawa ni maji ya Kereget, maji ambao ina tamko tofauti. Lakini kufikia saa hii haya maji si yale maji ambayo ulikuwa unajua. Haya maji yamebadilishwa. Nataka kunywa haya maji mara 7 kidogo kidogo. Utamuke kile Mungu unataka akutendee kabla haujaanza. Tamuka kile unataka Mungu akufanyie. Kama unataka bibi yako apone, weka hiyo hapo. Unataka mali ya msichana wako irudi, tamka hiyo hapo. Unataka wewe ugonjwa wa blood pressure nini, shida yote ya mwili ishe, tamka hiyo hapa. Kila ambacho unachotaka tamka.
Na nyumba ifunguliwe.
Ningependa
Tamka kwa ujasiri mzee, kwa sababu unayeambia ni Mwenyezi Mungu.
Mungu anifungulia njia, bibi yangu aweze kupona, mali ya msichana wangu iweze kurudi, ugonjwa nilio nayo mwilini iweze kupotea, nyumba hii ifunguliwe na isiwe na vitu za kuleta magonjwa mbalimbali.
Ndio.
Msichana wangu aweze kupata atakayemuoa kwa njia halali. Njia zangu ziweze kufunguka, tuweze kupata mtoto wa tatu. Msichana wangu aweze kupata njia ya kurudi ng'ambo alipokuwa akifanya kazi. Na mwisho, Pastor, utuombee baraka kwa hii nyumba.
Kunywa hayo maji. Kaa sasa. Kaa. Mungu amejibu kulingana na tumaini la moyo wako.
Amen.
Je, sasa uko tayari uone mambo mazito ambao Mungu amekutengenezea?
Niko tayari, Pastor.
Uko tayari uone kile ambacho kimefichika kwa ulimwengu wa giza kinaenda kufichuliwa kwa ulimwengu wa mwangaza na Roho Mtakatifu? Uko tayari kuona ni kipi ambacho Mungu anaenda kufanyia bibi yako?
Niko tayari, Pastor.
Utaambia nini Mungu kwa sababu tayari ashatenda?
Nitamrudishia shukrani.
Utamrudishia shukurani.
Yeah.
Shukurani hii iwe ni shukurani ambao inaotimika, na kuanzia saa hii na hata kuendelea iwe kulingana na vile tumaini la moyo wako.
Ndio, Pastor. Ndio, Pastor.
Sasa uko tayari?
Niko tayari.
Leta maji. Leta maji. Unajua wakati mwingine nilikuwa na hasira na shetani, lakini nishapigana na yeye, nimemalizana na yeye. Ndio unaona sasa nimeanza kuchangamka. Unajua hata malaika Yakobo alipigana na malaika akihitaji ile nguvu. Anamweleza, sitoki hapa kama hujafanya nini, kama haujanitimizia. Na pia hata sisi wakati mwingine ni vizuri tunapigana kwa maombi. Unaambia Mwenyezi Mungu, sitoki hapa kama bado haujanitimizia. Shalom.
Shalom.
Unaambia Mungu, hapa sibanduki kama haujatimiza.
Amen.
Na ndio sababu unaona ninapofanya maombi yangu wakati mwingine huwa nabadilika. Kwa sababu ya nini? Hata Yesu alipokuwa anafanya maombi pale alibadilika. Kina Petro wakauliza, yule mtu tulimwacha akiwa pale peke yake, lakini angalia saa hii ni watatu. Kwa sababu unapofanya maombi utatu wa Mwenyezi Mungu unaingia ndani yake. Na ndio unaona sababu hata Yesu Kristo alipokufa, alikufa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka, akashinda mauti, akatoka na kifunguo.
Nafufuka.
Kwa hivyo lazima tupigane. Na vita tunaopigana sio vita vya mwili, kwa sababu ukipigana na vita vya mwili utachoka. Tunapigana na vita vya Roho Mtakatifu. Na ndio sababu unaona kuwa wale ambao tunaoshindana nao hatuwaoni. Yule mtumishi akauliza ule mtu wa Mungu akamuuliza, ninaona wawa maadui wamekuja wengi na sisi ni sisi tu. Lakini yule mtumishi wa Mungu akajibu yule mtumwa wake akamwambia, wanaotusunguka hapa ni wengi kuliko maadui. Na kuanzia saa hii anayetusunguka hapa ni mkubwa kushinda kile ambacho kimetendwa kwa hii nyumba.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sijui kama tuko tayari tufanye kazi ambao Mungu ameniitia hapa hivi.
Tuko tayari.
Beba hayo maji.
Tuko tayari.
Twende. Twende kwa mami. Tangulia. Mfuate.
Weka hayo maji hapo hivi. Mpaka rumu inanuka. Mama Naomi.
Ona vile mamangu anateseka. Mamu, leo lazima utapona.
Nateseka sana.
Sijali, leo utapona. Si unaona mimi nimetembea? Si ulisikia nilikuja nikiwa kwa wheelchair? Na saa hii natembea? Lazima hata na wewe utaamka kwa hii kitanda. Kesho ni wewe utatupikia chakula. Chakula yako tamu. Lazima utupikie. Pole.
Hebu toka. Toka. Toka hapo kwa kitanda. Kaa tu pale. Kaa pale. Mama Naomi. Mi naitwa Dr. Ondigo. Mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Ungeniruhusu niweze kukuombea? Utanikubalia nikuombee? Ungetaka Mungu akupatie nini?
Uponyaji.
Unajisikia aje saa hii?
Maumivu mwili yote.
Maumivu kwa mwili. Inamisheni uso wenu tuweze kuomba. Ewe Mungu mkuu, haujainiaibisha. Asante kwa sababu ya Mama Naomi. Mungu mkuu, unatuambia kuwa ulitujua kutoka tumboni mwa mama zetu. Na Mungu mkuu, ulimjua huyu mama akiwa angali tumboni mwa mama yake. Tazama Jehova Jire, vile ambavyo shetani amempiga na magonjwa. Ugonjwa wa kukohoa, gonjwa ya kufyonza damu, leukemia. Mama huyu amenyang'anywa nguvu kutoka kwa mwili. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna jambo ambalo haliwezekani. Asante Mungu mkuu kwa sababu unafanya. Asante Jehova kwa sababu tunaenda kukausha ukukohoa huu. Hicho kifua kikuu tunaenda kukausha. Kifua kikuu kinaenda kukauka. Damu inayotoka kwa huyu mama inaenda kukauka. Chochote kilichotamkwa kwa huyu mama kinaenda kukauka. Oh yes, Mungu wangu na Baba yangu. Tazama fimbo hii ya Musa Jehova Jire iliyomeza tunyoka twa Farao. Fimbo hii iliyotawanya bahari wana wa Israeli wakapita. Kisha ikameza maadui waliokuwa wakitufuata. Jehova Jire, kuanzia saa hii ninaondoa magonjwa yaliyotamkwa kinyume na matarajio ya huu mwili. Ninaregesha nguvu kwa huu mwili. Ninafunja funja nguzo za shetani na mamlaka yake zilizonenwa, zilizotamkwa, vita vikuu vinavyoendelea angani usiku, machini na mapepo, ninafunja kwa Roho Mtakatifu. Ninarudisha uhai kuanzia saa hii na hata kuendelea, Jehova Jire, in the mighty name of Jesus, kwa sababu unaenda kutenda, kwa sababu unaenda kubariki, unaenda kuleta uhai, unaenda kukausha Jehova Jire, unaenda kukausha Jehova Jire pumzi inayoenda mbio, unaenda kukausha Jehova Jire, kuanzia saa hii na hata kuendelea, unaenda kutenda jambo.
Wacha fimbo hii ambayo haijaituaibisha Jehova Jire ikakuwe dawa ya kuleta nguvu kwa huu mwili kuanzia saa hii na hata kuendelea. Mzee njoo, nataka ushika hayo maji, sema haya maneno mbele kunifuatilia. Haya ni maji ambao ni maji ya kawaida,
Haya ni maji ambayo ni maji ya kawaida,
lakini maji haya tunaenda kuyabadilisha kuwa dawa ya kuponya bibi yangu
lakini maji haya tunaenda kuyabadilisha kuwa dawa ya kuponya bibi yangu.
kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Haya si maji ya kawaida.
Haya si maji ya kawaida.
Shalom na iwe hivyo.
Shalom na iwe hivyo.
Hebu mfungue mama, fungue tu kidogo. Sawa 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 sawa. Mama anafaa pambas, mtu mzima hivi, sijui kama Unanuka kweli kweli.
Kazi baya sana ya shetani.
Njoo, nataka unisaidie kitu hapa jikoni.